Baba, nirudie.
Nishaifuta hiyo.
Waifute nirudie.
Si wameifuta?
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Mbele yako ninaye mtumishi wa Mungu, Pastor Zakayo, anayechunga kanisa la EAGT Glory Temple. Huduma yake imeanza hivi karibuni, lakini Bwana amekuwa akitenda miujiza mikubwa akiponya watu. Kwa hiyo leo hii ninakuletea mtumishi huyu ili akapate kuelekeza njia ya kweli ya Mungu, na ana mambo mengi kuhusu huduma hii ya Mungu, inahitaji mkono wako wa shirika. Nikukaribishe, usizime data zako, endelea kufuatilia. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Asante sana mtumishi wa Mungu wa Boanerge TV Tanzania kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kipekee ili niweze kusema na watu wengi sana ambao Mungu ameweza kuwainua katika wakati tuliopo nao. Niseme kwamba Mungu huyu ni mwaminifu ambaye ametupa kibali cha kuweza kukutana hata kwa njia ya mtandao, ili kwamba kusiwepo sababu yoyote ya kusema labda sikusikia au labda nilikuwa busy au mambo yamekuwa mengi sijapata ujumbe. Nataka nikufikie kwa ujumbe huu wa neno la Mungu pamoja na kusema kidogo kila ambacho Mungu amenipa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Naomba kabla sijaendelea niombe kwa ajili ya haya ambayo Mungu anakwenda kuyaachilia kwako. Niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye Bwana umempa kibali kwa saa hii kusikiliza ili kupokea kile ambacho Mungu amekusudia. Bariki, mpe neema kile ambacho Mungu ameachilia kipate kufanyika sababu ya kuminua na kumbariki katika maisha yake yote. Kuanzia leo anaposikia maneno haya, ninaomba nikiamini utanitia nguvu kusema na utabariki kila mmoja katika jina la Yesu. Amina. Mungu akubariki sana mteule kwa ajili ya muda huu ambao ni mzuri. Niseme kwa majina naitwa Mchungaji Zakayo Jason ambaye ninachunga kanisa la EAGT Glory Temple ambalo liko Tanzania, mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Kahama. Na kweli tunamshukuru Mungu katika wakati ambao amekuwepo nasi, tumeuona mkono wake sana ukitusaidia. Na majira tulionayo sasa, hatuna muda mrefu, tuna majira ya takriban miaka miwili tumeanza kazi hii ya Mungu, na kwa kweli tumefurahi, tumebarikiwa katika kipindi hiki. Tunamwona Mungu akitusaidia, akitutia nguvu, akitupigania, hatujachoka, tunaendelea. Ndio maana tumeona kwa muda huu tukufikie wewe mtazamaji kwa njia hii, yamkini Mungu atakupa hatua ya kufanya katika siku hizi au katika muda huu wa miaka hii. Mungu ametenda mambo makubwa sana. Mungu ameokoa watu, Mungu ameponya watu, Mungu ameinua watu, Mungu amegusa maisha ya watu kipekee sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tunaye mhubiri ni Mungu anayetenda. Ni Mungu ambaye alisema hatatuacha. Kwa hiyo tumekuwa tunamuita, amekuwa akionekana. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata sasa tutaendelea kuendelea mbele na tutazidi kumuona Bwana. Na niseme sana nikukaribisha kwa haya machache ambayo Mungu amenipa ili nipate kushirikiana na wewe kwa muda huu. Yamkini Mungu atakusaidia na atakupa neema ya kufanya. Na niombe nisome kitabu kile cha Ezra, ile sura ya 10 mstari wake ni wa 4. Nisome katika jina la Yesu. Biblia inasema, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Biblia inaeleza kwa habari ya maisha ya Ezra nabii wa Mungu, ambaye Mungu amekuwa akimtumia katika zile nyakati. Alimtumia sana katika kuinua nia za watu juu ya kuifanya kazi ya Mungu. Kwa nini hili neno limekuja kwa wakati huu? Niseme kwamba nyakati za mwisho zimekuwa nyakati za hatari sana. Maandiko yanasema ya kwamba watainuka manabii wa uongo, watainuka makristo wa uongo, watainuka watu ambao watasababisha wengi wajitenge na imani, na watatenda mambo mengi, watatenda miujiza, watatenda vitu ambavyo vitawafanya wengi Waweze kuacha imani ya kweli, waweze kuhamia kwenye imani ambazo si za kweli. Na katika hili, watumishi wa Mungu, kumekuwa na wimbi kubwa sana la watumishi ambao si wa kweli, hawasimami katika ile shughuli ambayo Mungu ametupa. Ezra anasema inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Shughuli gani? Maandiko anasema Yesu alipokuja alikuja kuanzisha kazi mioyoni mwetu, alikuja kuanzisha huduma mioyoni mwetu. Kweli akasema, akawatuma wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wachungaji. Lengo kubwa ni ili kuitenda kazi, kuujenga mwili wa Kristo pamoja na kuhakikisha kazi ya huduma inatimilika. Na ndilo kusudi kubwa, kwamba watu waingie kwenye kazi, waifanye kazi ya Mungu, waitende kazi ya Mungu kwa bidii zote. Na tumeona kweli, tuna shuhuda nyingi za watumishi wa Mungu waliotangulia. Wakasimama kina Paulo, wakasimama kina Petro, wakaonekana waanzishi wetu wa imani, wakaifanya kazi ya Mungu. Na hata leo tumefikiwa na wimbi hili la kazi ya Mungu nyakati za mwisho, ambazo zimekuwa zina changamoto sana. Wameinuka watu ambao hawaifanyi ile shughuli ambayo Mungu aliisema. Leo utasikia yameinuka mafundisho ambayo yanawavunja moyo watu, yaenda kinyume na neno la Mungu, yanawakatisha tamaa. Hayo alisemwa kwa sababu Paulo anasema kitabu cha Wagalatia ile sura yake ni ya kwanza, Wagalatia sura ya kwanza. Kimbia pale mtazamaji uweze kuona, ili nipate kusema haya machache, yamkini Mungu ataachilia uzima na uponyaji katika maisha yako. Wagalatia sura ya kwanza na ule mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi: lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaniwe. Kumbe tunaona kuna injili ambayo itakuja ambayo sio injili ambayo ilihubiriwa na kina Paulo walipoipokea kwa Yesu. Injili namna gani? Ni injili ya kuwafanya watu wasimuone Yesu akijifunua kwao na kuwatumainisha vitu badala ya kumtumainisha Yesu. Unatumainisha kwamba watanunua magari, kwamba watafanikiwa, kwamba watapata heshima. Ni vitu ambavyo injili tuliyoitiwa, kazi tuliyoitiwa haina vitu hivyo. Maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Mungu anaweka mkazo katika kazi ya injili ambayo inawaleta watu kwa Yesu na kutenda miujiza ambayo Yesu alifanya ya kweli. Leo utasikia miujiza, mara maji, mara mafuta, mara mchanga, mara chumvi, mara vitu vingi vya ajabu vinatokea leo, na vinawaacha watu katika mateso yao, vinawaacha watu katika vilio vyao, havina majibu kwao, havina matokeo kwao. Nataka nikujie leo kwa masaa haya kwamba Mungu akusikizishe hili neno, kwamba upate kujua kuna injili ambayo ikiingia ndani ya mtu haimuachi kama alivyo. Biblia inasema injili ya Kristo imepewa kwa ajili ya watu maalum, ili kokote magonjwa, ili kokote shida, laana, mateso ya watu hao yapate kuwatoka. Mtu anapohubiriwa injili anapokea neno la Mungu, anapokea uzima, anapokea amani, anapokea baraka, anapokea kufunguliwa, na haichanganywi na vitu vingine. Paulo akasema huyu mtu akija au aje malaika au ahubirie injili nyingine alaaniwe. Kwa nini alaaniwe? Kumbe kuna laana kubwa inakuja. Hatuna mtazamo ya mkini umekuwa unapokea injili hizi zinakuja na watumishi ambao ile shughuli ambayo Mungu aliiacha hawaifanyi, hawaitendi tena, sio kwa moyo. Hiyo injili inakufanya ubaki na mateso yako, ubaki na shida zako, ubaki na maumivu yako, ubaki na vilio vyako, ubaki ukiwa bado una mashaka, ubaki ukiwa na dhambi. Lakini injili tuliyopewa ni injili ambayo ikiingia ndani ya mtu inakokota dhambi, inakokota mateso, inakokota magonjwa, inakokota laana, inakokota misiba, inakuacha salama. Ndugu yangu, niseme hivi, Mungu ana makusudi sana na maisha yako. Mungu ana makusudi sana ili apate kusaidia. Na leo natoa angalizo kwa sababu ndio tumeanza. Boanerge TV Tanzania itakuletea mafundisho mazuri, itakuelekeza namna ya kutembea kwenye wokovu, itakufundisha wokovu wa kweli katika nyakati za mwisho. Maana Biblia inasema kwenye ile Mathayo 24, Biblia inasema kwamba watainuka hao manabii wa uongo na wakristo wa uongo, watadanganya wengi. Yamkini hata wewe unayesema kwamba umeokoka.
Inasema yamkini hata wateule watadanganyika, watapotoka, wataacha njia, wataanza kukimbilia mafundisho ya mashetani, mafundisho yasiyofaa, mafundisho yasiyoleta wokovu. Nataka nikuonye saa hii, dunia inaposikiliza na wewe unaposikiliza, nataka nikuijie kwamba injili tuliyopewa, shughuli tuliyopewa ni ya kuhubiri injili ya kweli, ya kuwaleta watu sahihi kwa Yesu, tumzalie Mungu matunda. Ezra akasema, oh, inuka sasa, hii shughuli inakuhusu, kwa sababu Mungu anataka matunda. Ukaitende kazi ya mhubiri wa injili, ukaitende kazi iliyo sahihi, ukawe mhubiri mzuri aliye sahihi, ukawe mhubiri utakayetetea jina la Yesu, hata iweje tetea, uweko wapi tetea. Wewe uliye Marekani, wewe uliye Tanzania, wewe uliye Kenya, wewe uliye Uganda, inuka sasa, inakuhusu. Simama katika kweli ya Kristo, hubiri injili isiyopenda fedha, isiyopenda heshima, isiyopenda faida, isiyopenda umimi. Mwachie Kristo aonekane kwenye maisha ya watu, mwachie Kristo ahubiriwe, mwache Kristo atende kazi, mwache Kristo aponye watu, maana ni saa yake. Na mimi nataka nitangaze kwamba katika muda huu tumekuwepo tukihubiri injili na Mungu amekuwa akifanya. Wengi wataharibika, wengi watapotea kama yasemavyo maandiko. Lakini unaposikia clip hii, naomba fuatilia vizuri mafundisho, fuatilia vizuri channel hii, utabarikiwa na utasimama vizuri, utaonekana ni mtu ambaye si mtu anayependa dunia, ni mtu anayependa kwenda mbinguni, na wito ni wa kwenda mbinguni, na wito ni wa kuacha dhambi, na wito ni wa kumwona Kristo, na wito ni wa kuweza kutoka duniani kwenda mbinguni. Lakini nataka nikutie moyo kwamba bado hujachelewa, japo nyakati za mwisho, lakini bado hujachelewa. Nikuombe mtu wa Mungu, nikuombe unasikiliza saa hii kwamba geuka sasa. Injili hii ni kwa ajili ya kusaidia. Yesu ameletwa, Yesu ameletwa, ni zaidi ya manabii wote, ni zaidi ya mitume wote, ni zaidi ya maji na mafuta, ni zaidi ya chochote, ni zaidi ya vitambaa, ni zaidi ya chumvi. Yesu anajitegemea, amepewa mamlaka ya kukuponya na kusaidia, amepewa mamlaka ya kukuokoa, amepewa nguvu za kutenda yote.